Hakuna aliye salama juu ya kisukari aina ya kwanza. Watu wengi hudhani kwamba ugonjwa wa kisukari unawapata watu wazima tu. Jibu ni kwamba hapana. Ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza unaweza ukampata mtu wa aina yoyote. Una nafasi ya kumpata hata mtoto mdogo kuanzia miaka 2 na kuendelea. Lenji ya miaka 2 mpaka 30 una nafasi ya kumpata mgonjwa wa kisukari aina yeyote. Uwe ni kijana, uwe ni mtoto, uwe ni binti, uwe ni mtu mzima, una nafasi ya kupata ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Sababu zinazochangia kwamba hata mtoto anaweza akapata ugonjwa huu ni pamoja na kinga ya mwili kuanza kushambulia mwili. Manake kinga ya mwili inaanza kuzishambulia seli zinazozalisha insulin. Ndio maana tunapozungumza kwenye swala la kinga ya mwili tunamaanisha kwamba mtu wa aina yeyote anaweza akapata ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Nimekutana maswali mengi sana, anasema kwamba sasa mtoto mdogo anapataje ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza? No, au anapataje ugonjwa wa kisukari? Anapata ni kwa sababu aidha ya kinga ya mwili kuanza kushambulia seli. Ndio maana hii ni sababu moja kubwa kabisa kwamba mtu wa aina yoyote anaweza akapata ugonjwa wa kisukari, na hisi nitakuwa nimewajibu watu wengi sana. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na virusi au bakteria. Manake hawa virusi au bakteria wanaanza kuzishambulia seli, ndio maana mtu anakuwa na tatizo la ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Nini uweze kufanya sasa unapogundulika na kisukari aina ya kwanza? Unachohitaji kufanya, acha kutibu sukari. Acha kutibu nini? Acha kutibu sukari. Zingatia haya mambo ambayo naenda kukuambia leo. Cha kwanza unachohitaji baada ya kugundulika na kisukari aina ya kwanza, unahitaji kuzingatia sana matibabu ya kongosho. Kongosho ndo kiini kabisa cha ugonjwa wa kisukari. Especially ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza. Lakini pia acha kutafuta matibabu ya kushusha sukari. Kama unataka kupata matibabu kwa ajili ya kushusha sukari, basi usijaribu kutafuta dawa za asili kwa ajili ya kutibu kisukari, kwa ajili ya kushusha kisukari. Zingatia na insulin unaochoma au metformin unazotumia au gema unazomeza kila siku, zingatia hizo. Lakini kama unahitaji kutibu kisukari, unahitaji kupata full package kwa ajili ya Kongosho Plus. Agiza Kongosho Plus, itakusaidia kutibu kisukari aina ya kwanza pamoja na aina ya pili. Itakusaidia kuzuia hali ya autoimmune, kuzuia mwili wako usishambulie tena seli. Utakusaidia kutibu kongosho kwa wewe ambaye tayari kongosho halifanyi kazi vizuri kwa kuzalisha insulini ndani ya mwili. Kwa hiyo kama unahitaji kupata huduma hii, chukua namba zangu hapo zipo kwenye bio, uweze kunipigia moja kwa moja niweze kukupa mwongozo namna gani ya kutibu kisukari ndani ya siku 90 tu. Vidonge viwili vina nafasi kubwa ya kuweza kumnyanyua hata mtu ambaye amelala kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Asante sana, mimi daktari wako Dr. Mayala. Usiache kunifollow ukurasa huu uendelee kupata elimu zaidi ya afya kila siku.